Tegemewa pia Central Africa Republic ilikuwa mchuano wao wa kwanza, licha ya kwamba walipoteza, walifunga mabao mawili dhidi ya Burkina Faso.
Kiujumla, matokeo hayo ya kundi B yanaonyesha kwamba Tanzania wako katika ubora wao na huenda wakapiga hatua kutoka awamu ya makundi. Nao Burkina Faso wanaonyesha kwamba hata kama mlitushinda mechi ya kwanza, pia wao wako kuonyesha ushindani kwenye kundi hilo la B. Angalia kumfunga Central mabao 4-2, alafu nao Tanzania kushinda bao 1-0 dhidi ya Mauritania.
Naam, ushindi huo wa Tanzania wa bao 1-0 dhidi ya Mauritania ambao ulifungwa na Kapombe. Sijui unazungumziaje timu ya Taifa Stars ya Tanzania, manake hivi sasa wameingia kwa gumzo kuingia kwenye robo fainali ya mashindano haya.
Taifa Stars kiukweli wanatumia wakati wao mzuri. Angalia wako nyumbani kwenye anga na ardhi ya nyumbani kule Tanzania, na mashabiki tuseme kila mechi takriban mashabiki 90% wako upande wa Tanzania. Alafu pia kiangalia rais wao Mama Samia Suluhu Hassan amewapatia kitita kinono. Wao kila mechi wanaenda ushindi tu.
Naam. Haya, tuangalie mechi nyingine hapo jana, manake tarehe 7 Agosti mwaka 2025 ilikuwa kundi ba hapa jijini Nairobi, ambapo Demokrasia ya Kongo ama Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC Congo walitoa ushindi mkubwa sana wa magoli 2-0 dhidi ya Zambia baada ya kupoteza mchuano wa kwanza dhidi ya taifa la Kenya. Hiyo jana walipata ushindi mkubwa sana wa kuisaidia timu hiyo kuweza kuangalia iwapo watafuzu katika hatua ifuatayo dhidi ya Zambia.